Chuo Kikuu cha Cambridge, Uingereza. Mzimu wa Kipwerere ukitisha kama simba, si mchana si usiku, iwe mbalamwezi au mchana, kweupe kuzimu hakuna nyota, hakuthubutu kupita peke yako, uwe mjali au shakii wa kweli. Ukifika hapo lazima uogope tu, woga ambao ukiweza kuupata ama kwa kujitia hamnazo au ujabari wa kujipitisha au kuishia kwenye moyo tu, bali ulikuwa woga ulioweza kukutia maradhi hata ya senene, na mara nyingine ukiweza kupata thubutu ya kupita njia mbadala ili kuepuka shari ya mahali hapo. Mzimu wenyewe ulikuwa wa kichaka kidogo cha miti mseto ikiwemo mibungo, mipera, mipendapendapo, mipo na miti lukuki ya makamo. Mseto huu wa mshonano wa miti ya kabila farikeni uliumba kichaka mfano wa kijumba cha makuti chenye paa la mgongo. Mshonano ambao kwa ukasi na umahiri wa Muumba uliusuka na kuusanifu kiusanii na kiustadi mkubwa. Ilikuwa vigumu kupitisha angalau mwanga wa jua, sembuse maji ya mvua au manyunyu mle ndani ya kichaka kile kinene kilichoitwa mzimu. Kwa umbile lake hili, ilikuwa yamkini kuamini kuwa mle ndani ya kichaka mlikuwa na giza nene kuliko lile giza la kaburini. Sasa ilikuwa kichaka hiki kilipata sifa na cheo cha kuitwa mzimu wenye giza nene ndani. Kwa nini kitishe kiasi hicho? Naam, jawabu halitokuwa sababu ya kichaka hiki kuwa na giza, kwani kwa hakika mzimu huu ulikuwa na mauzauza mengi zaidi ya kumtisha kila mtu apitaye. Mzimu wa Kipwerere ukitisha kwa mengi. Kwanza, jina lake, yaani kile kitendo cha kichaka kile kuitwa mzimu tu kilikuwa homa ya jiji na shetani tosha. Kubwa la hilo, kichaka kile kilikuwa katikati ya kichajaa kikubwa chenye uwazi wa kiasi cha ekari moja. Kusini, mashariki, magharibi na kaskazini ya kichaka hiki yalizuka majumba ya wanakijiji wa pale. Mzimu huu uliitwa kwa jina la Kipwerere, yule jamaa yake Bwana Musa aliyepata shetani aliyefichua damu siku zile za ujahilia. Baada ya Kipwerere kufariki, inasemekana alizikwa hapa. Baada ya kuzikwa tu, kichaka kikubwa cha miti kikaota, na hapo kichaka hicho kikawa mzimu, kwani kilitokana na kaburi la mwanamama huyo aliyeitwa Kipwerere. Sasa angalia basi, kile kichaka kilichoundwa mzimu kiliota kutokana na kuzikwa mtu aliyekuwa akitisha kwa nguvu za miujiza nyakati hizo, na hii inaongezea kila sababu ya mzimu huu kuwa kitisho cha aina yake. Kutoka yalipokuwepo majumba hadi kufikia pale kichakani, kwa pande zote nne ni umbali wa nusu maili hivi. Eneo hilo lote kwa marefu na mapana yake lilikuwa tambarare ya uwazi wa upeo wa macho ya mtu. Sehemu hii iliachwa wazi na kubaki bila kutumiwa kwa shughuli yoyote ya kilimo kwa ajili ya kutumika kama sehemu ya makaburi ya watu wenye utukufu katika jamii. Ili kufika mzimu wa Kipwerere ulio, ilimlazimu mtu apitie kwenye makaburi pande zote nne, na hapo ndipo sasa uvuke kwenda utakapo au ufike majumbani ambako nguo la hofu hatimaye litakuvuka. Sasa hapo utaanza kupata picha kamili ya kwa nini mzimu ule ukitisha namna ile. Mzimu uliozungukwa na makaburi na ukaota kwa kuwepo kwa kaburi moja mashuhuri zaidi, kaburi la Kipwerere. Na kama zisemavyo hekaya za kale, makaburi yana vizuu na misukule, na lisemalo lipo. Je, kwa hali hiyo mtu wa kawaida kichwa mchungwa ataacha kuogopa? Mbali na vitisho vya aina hii, mzimu wa Kipwerere ulikuwa na miiko yake. Miongoni mwa miiko hiyo ilimpasa mtu yeyote asipite kichakani pale majira ya saa 6 mchana mkuu na baada ya kuchwa jua hadi litapochomoza tena siku ya pili. Yaani kwa ufupi, haikujuzu kupita eneo lile majira ya usiku. Isitoshe, hapakuwa na ruhusa kwa mtu yeyote kuingia mle kichakani ikiwa si mmoja kati ya wazee wa mji tu au vijumbe vyao hao waitwao wahenga wenye utukufu uliotukuka. Na hapo basi ikigongotewa kwamba iwapo kuna mtu atavunja miiko hiyo, basi roho yake ni mali ya mzimu na ajiandae kutolewa kafara. Mzimu huu, mbali na sababu zile za kutisha kwake zinazofahamika zaidi, ulikuwa na viteweji na mauzamauza kadha wa kadha, hasa mara tu liingiapo giza la usiku. Wakati wa usiku, iwapo utatoka nje na kuangalia kule mzimuni, aghalabu utaona mwanga wa taa inayowaka mle ndani ya mzimu. Wakati nikiwa mdogo niliwahi kuuliza mara kadhaa kuhusiana na moto ule wa taa uliowaka kichakani mle, nao wazee mara zote walituambia tu, ukiona taa ile ujue ni shetani wa mzimu anawapa chakula watoto wake. Kwa akili za utoto, hili nalo likaongezea kiu na hali ya udadisi bigairi ya ule woga na hofu iliyokwisha jengeka tangu hapo kadimini. Tukiwa wadogo enzi zile, siku nyingine ikisadifu katika cheza cheza yetu tukapita karibu na ule mzimu, hasa wakati wa magharibi mapevu. Kwa ujasiri wa kitoto, siku nyingine tukipita karibu na kichaka kile usiku wa mapema, mara nyingi tukifanya hivyo na tunapokaribia ule msitu tukisikia sauti ya watu ama mwanamke na mwanamume wakizungumza, tena wakizungumza kwa sauti ya chini isiyobanguka maneno.
Nasi kwa utoto wetu hapo tukiwaeleza na kuwauliza wazee ili kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwao. Kubwa walilotuambia wazee ni kwamba shetani wa mzimu ana mke, na mara nyingi ukiwasikia wanaongea, basi ujue watoto wao wamelala. Hivyo ulitumia fursa hiyo kuzungumzia mipango yao ya maisha ya kila siku. Kwa upande wangu binafsi, majibu hayo na mengine mengi yenye utata hayakuwahi kukuza kiu ya udadisi wangu juu ya jambo lile la mzimu zaidi ya kuniongezea shaka. Lakini kwa vile haikupaswa kuuliza maswali mengi juu ya hili, ilinilazimu nikubali matokeo. Cha ajabu zaidi, baadhi ya siku ukipita karibu na ule mzimu ukisikia harufu kali ya sigara au tumbaku kali au aina fulani ya kileo kinachofanana na tumbaku, unapouliza wazee kama kawaida yao, hawakosi jibu. Watajibu kwa kusema, mashetani wengine huvuta sigara, tumbaku na kila aina ya vileo kama wanadamu. Na kwa majibu kama haya, hupati cha kusema tena kwa siku kadhaa zijazo. Mzimu ulikuwa na uongozi wake kamili. Salihina alikuwa mzee wa kijiji na mdhamana mkuu wa mzimu. Nafasi hii aliipata kwa uadilifu wake mkubwa na kuaminiwa kwake na wanakijiji. Yeye alikuwa na dhamana ya kuutunza mzimu na ni yeye tu aliyejua siri za mzimu yule. Salihina alikuwa pia ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za kimila kama vile matambiko na ugotozi wa jambo lolote litakalofanywa katika kijiji au kwa mwanakijiji. Pale kijijini kukiwa na mtoto au watoto wanahitaji kufanyiwa tohara, basi huletwa hapo mzimuni nje na Salihina kuwaombea na kutoa baraka zake. Mizimu ikikubali shughuli ifanyike, basi hapo shughuli hufanyika na hakuna madhara yoyote yatakayotokea. Kukiwa na harusi kubwa au hata sherehe ya kijiji, basi ni lazima apatikane Salihina azungumze na mizimu kwanza ndiyo mambo yafane. Kwa tambo, Salihina alikuwa mtu wa makamo ya kati. Hakuwa mzee wala hakuwa kijana. Alikuwa mkubwa wa mwili, mwenye nguvu na mkali mithili ya simba jike anayenyonyesha watoto wake. Yeye siku zote alikuwa mstari wa mbele kusimamia maadili kwa vijana. Alikataa katakata watoto wa kiume kucheza na watoto wa kike. Pia alikuwa hapendi kuwepo kwa mahusiano yoyote ya watoto wa kiume na wa kike. Nakumbuka siku moja baada ya kumaliza kucheza mchezo wa kifichoficho, nilikuwa nimesimama na msichana mmoja wa makamo yangu pembeni. Habari hii ikapenya penya hadi ikamfikia Salihina. Siku iliyofuata asubuhi, nikaitwa kule nyumba kubwa. Huko bila kuhojiwa wala kusomewa mashtaka yangu, nilitandikwa viboko 10 kama wizi wa kuku. Adhabu kama hii na nyingine tofauti tofauti zilitolewa na Salihina kwa kila aliyevunja maadili na mila za wahenga.
Kijiji hiki kuvuta kileo chochote aina ya tumbaku kulikuwa marufuku na kungeweza kugharimu hata maisha ya mtu. Vilevile kubia unga na hata kunywa pombe yalikuwa makosa ya jinai, ingawa pamoja na juhudi zote hizi za kuzuia dawa kama hizi, mji wa watawa uliongozwa kwa uigizaji, usambazaji na hata utumiaji wa vileo na dawa za kulevya. Ukizingatia kuwa mambo yote haya yalikuwa yamepigwa marufuku na mzimu na yalimlazimu kila mtu kuyazingatia. Wapi dawa hizi zinatoka? Nani anazileta na nani anazisambaza? Hayakuwa maswali rahisi kujibika, si kwa sisi tu wahenga, bali hata mzimu wetu bila shaka haukuwa na jibu. Fikra na mawazo juu ya mzimu yalitawala mtima na akili zangu siku hadi siku. Kadri siku zilivyosonga, moyo na akili yangu tofauti na wengine vilikuwa zaidi katika bahari ya udadisi, badala ya kuwa katika wimbi wa uoga. Samahani, badala ya kuwa katika wimbi la uoga, nilijawa na hamu ya kujua siri za mashetani, mashetani wanaokaa mzimuni, mzimu wenyewe kichaka cha miti, ilhali kwa nguvu walizonazo wangemiliki majumba makubwa na umeme. Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu ya haraka. Kwa nini mashetani wa mzimu huwa wanaogopwa na kila mtu ilhali hawawezi hata kujenga nyumba ya miti na udongo ya kukaa? Nikawa sipati jibu. Kutoka hapo siku hadi siku nilijisongeza karibu na mahali ulipo ule mzimu, nikawa na damadama hatua kwa hatua, siku hadi siku. Kila siku nikawa najisongeza karibu tu. Hamu na shauku yangu ilikuwa kuingia mle ndani ya mzimu, nijue mlivyo, na hata ikiwezekana niwaone hao mashetani wenyewe kwa macho. Na hapo sikutosheka basi. Kama nitakuwa na bahati zaidi, nilitaka nizungumze nao, niwaulize maswali yangu kwa kituo. Hapo niliapa kuingia mle msituni, ingawa sikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo kisheria. Niliamua kujua ukweli hata kama ungenigharimu uhai wangu. Hapo nikatafuta manazili yangu, nikatafuta saa, siku na wakati mwafaka wa kuingia mle mzimuni kwa nujumu na sato kaba. Siku yangu ilipofika majira ya usiku wa mapema hivi, nikasongea hadi nikafika kilipo kichaka kile kiitwacho mzimu. Hapo nikanuia kuingia hadi ndani, nikaupiga moyo wangu konde, kufa au kupona, lazima azma yangu itimie. Kwa bahati mbaya, kuingia kwenye mzimu ule hakukuwa rahisi tu kama kucheza ngoma ya vaga, mduara au mchiriku. Ilimlazimu kila aingiaye mle atumie ufunguo maalum, ufunguo wa wimbo ambao ni wahusika tu wakiujua. Nikiwa